Karibu mtazamaji katika kipindi cha leo, ambapo leo nataka nizungumzie swala moja la msingi sana ambalo kwa namna nyingine tunakuwa kama tunalipuuza, lakini mwisho wa siku linakuja kuleta madhara makubwa sana. Swala hili ni kwamba tunakutana na changamoto, unakuta labda umemwozesha binti yako sehemu fulani. Baada ya kumwozesha, labda binti yako akarudi nyumbani kushtaki baadhi ya malalamiko labda ambayo anapitia au changamoto ambazo anapitia kule ambako ameolewa. Ila shida inayotokea ni kwamba sisi wazazi au sisi ndugu wa upande wa kike huwaga hatupendi kumwelewa yule binti anapokuwa anarudi nyumbani akieleza changamoto. Ni muhimu sana kuweza kujua namna gani unaweza ukasaidia hilo tatizo, kwa sababu kukimbia tatizo sio kwamba ndio kusolve tatizo, lakini tatizo lolote lazima lijiwe na ufumbuzi. Kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo nimeweza kuviainisha ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia huyo binti na yeye aweze kukaa sawa na kufurahia maisha yake ya ndoa. Swala la kwanza nimeandika ni la kawaida tu, mkaribishe, mpokee kwa ukarimu bila kumfokea wala bila kumpa lawama zozote. Hiyo ni hatua ya muhimu sana ambayo wewe kama mzazi au kama mlezi au kama ndugu yako anapokuja kwako kukuletea changamoto kuhusiana na ndoa yake, usimfukuze. Toka nenda kwa ulikotoka, wewe ndio mkorofi. Hapana, usimtupie mizigo, lakini mkaribishe, mpokee vizuri kwa ukarimu. Kama kuna maji ya kuoga, mpe aweze kukaa na kutuliza akili. Ile itamsababisha akili yake kuweza kuwa sawa. Swala la pili nimeandika mpe muda wa kupumzika huku ukiwa unamfariji. Huyo mtu ambaye anakuwa anapitia changamoto, kama ni ndugu yako, hebu mpe muda apumzike, muache apumzike, arelax, lakini ukiwa unaendelea kumfariji. Hiyo ni kesi ya pili. Kesi ya tatu, akishapumzika akili yake imekaa sawa, zungumza naye kuhusiana na tatizo. Hebu usitake yeye na kuficha matatizo. Zungumza naye, tatizo ni nini? Atakuelewesha. Bwana, tatizo langu ni 1 2 3. Tatizo lililonileta hapa ni 1 2 3. Ukishajua tatizo ndio chanzo kikubwa kabisa cha kuweza kutatua tatizo. Kwa ukishajua tatizo, tutajua namna gani unavyoweza ukamsaidia, ambapo ndio anakuja kwenye pointi ya 4. Kwa maana kwamba kulingana na lile tatizo, jaribu kuwa muwazi kwake au mtengenezee mazingira ya yeye kuwa muwazi. Kwa maana unaweza ukamuuliza maswali rahisi ya kawaida ambayo yatamtaka yeye aweze kujieleza, yaani swali ambalo litamfanya yeye aweze kujieleza zaidi. Kwa maana maelezo yake ndiyo atakavyoweza kukusaidia wewe kujua kwamba tatizo liko wapi. Hiyo ni kesi ya 4. Kesi ya 5, kama ameshajieleza baada ya yale maswali rahisi rahisi ambayo ulikuwa unamuuliza bila kumfokea, tumia muda huo kumuelezea mchango wake kwenye hiyo ndoa na kwa nini yuko kwenye hiyo ndoa. Swala la 5 ni kwamba mueleze aweze kujua yeye ni nani na kwa nini yuko kwenye ile ndoa, na mueleze kwamba Mungu hakukosea kwa yeye kuwa kwenye ile ndoa, lakini pia jua namna gani unaweza ukatatua lile tatizo lake ambalo anakuwa amekuelezea. Kwa namna gani? Muulize tu maswali ambayo utakuwa unamuuliza, kuna kitu ambacho utakijenga ndani yake. Kwa maana kama kuna shida ndani yake yeye, hebu jaribu kumueleza, ingawa haiwezi ikawa haraka mtu kukuelewa, lakini kunawezekana kuna mchango kwa namna moja ama nyingine, yeye anaweza akawa amesababisha ili tatizo liweze kutokea. Jadilianeni naye. Na atawezaje kukubali tatizo? Ni pale ambapo utaanza taratibu kuweza kumuelewesha upekee wake au identity yake na sababu zinazomfanya yeye kuwa kwenye ile ndoa. Ya, hiyo ni kesi ya 5. Lakini kesi ya 6, dawa ya tatizo ni utatuzi. Dawa ya tatizo ni nini? Utatuzi. Sababu ukweli usioujua ndio unaokuua. Kwa maana lazima umpe namna nzuri ya yeye kuweza kutatua hilo tatizo lake, kwa sababu ukweli usioujua ndio ukweli ambao unaweza ukakuua.
Kwa hiyo mpe taarifa sahihi kuhusiana na utambuzi wake kama unazo, lakini kama huna, msaidie kwa kumtafutia mtu ambaye anaweza akaweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine, pia mtu ambaye anaweza akamsaidia, ili kuweza kuepukana na lile tatizo. Ila usitumie ile mbinu ya kumgandamiza. Wewe ndio unakosea, wewe ndio mkorofi, rudi kwa mume wako, wewe mkorofi wewe. Hapana, zungumza naye kiutaratibu, kwa sababu ni maisha ambayo hakuwahi kuyaishi kwenye ndoa, ni maisha mapya kwake. Hakuna mtu aliye expert wa ndoa. Kila mmoja anapitia mambo yake, kila mmoja anapitia changamoto zake. Kwa hiyo once unapokuwa unamgandamiza, inamaanisha haumpi fursa ya yeye kuweza kupona. Lazima apate tiba ambayo tiba itamtibu kutoka ndani, ambayo itatibu moyo wake. Na mwisho wa siku moyo ambao unakuwa umeshatibika inakuwa ni dawa njema, kwa maana hataweza tena, ataweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinamkabili kwenye ndoa yake. Lakini nataka nisome kitabu kimoja hapa nikuachie, kinaitwa ni Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 29. Biblia inasema, lakini ndugu nasema hivi, muda ubakio si mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahiao kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe, na kwa mwanaume, kwa mwanamke pia vile vile anajishughulisha katika kumpendeza nani? Mumewe. Kwa hiyo ndugu yangu, yote yapo. Na kwa kuwa tumeshaingia kwenye ndoa au umeshaingia kwenye ndoa, weza kujua kitu kilichokukutanisha wewe na yeye ni kuweza kusaidiana katika kujua ule upekee mlionao, ili mwisho wa siku kila mmoja aweze kupata satisfaction na aweze kuishi maisha yenye ridhiko ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapokee, usiwafokee, bali waeleweshe ukweli. Ukweli ndio ambao unamuweka mtu huru. Na ukweli ni nini? Ukweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.